Rubaba TV.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, waziri wetu, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Anangisye, pamoja na wageni wote ambao mmefika hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ndugu yangu Millard Ayo anaelezea hapa namna struggle alivyoifanya kutoka mwaka 2005, wakati anapata shilingi 5,000 kwa wiki, yani kama 20,000 kwa mwezi. Mimi nilikuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nilikuwa napata 2,500 kwa siku. Na wakati huo, kwa lugha nyepesi, manake kifedha nilikuwa ni boss wa Millard Ayo kwa wakati ule. Lakini kwa sasa nadhani mambo yamebadilika sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikiri mambo kama matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, uandishi uliopo sasa umekunjiwa katika makuzi makubwa ya teknolojia. Sema is embedded, imekunjiwa katika makuzi makubwa sana ya teknolojia. Na kwa lugha nyepesi, blogs ni matokeo makubwa ya makuzi ya sayansi na teknolojia. Na Tanzania ni moja ya nchi ambazo hazijasita kuhawilisha maarifa, yani kutransfer maarifa pamoja hayo ya teknolojia ambayo leo ndio yamekuwa msingi mkubwa kwa wanahabari hapa nchini. Pamoja na makuzi haya, bado wenzetu wanakiri kwamba kuna uhuru wa habari. Lakini mimi kikubwa ninachoweza kusisitiza ni uhuru wa habari. Nilikuwa najaribisha kutafuta sinonimia ya neno uhuru, a synonym of freedom, neno mbadala linalofanana. Yapo mengi, lakini kaona neno hili uhuru linaendana sana pia na makuzi na utambuzi wa ubongo. Uhuru unapokuwepo lazima pia udhibitiwe vizuri sana na kile ambacho kinajichakata katika kile tunachokiita kifaa cha kuamiri maarifa, a device of knowledge acquisition, ambacho kila mmoja anakuwa nacho katika kichwa chake. Lakini jambo la pili, uhuru huu ni indicator ya good governance katika nchi. Na leo hii makamera mengi tulionayo hapa ni uthibitisho na udhihirisho kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika kile kinachoitwa utawala bora. Na uhuru, kama ambavyo wenzangu wachache wamesema, ni moja ya ishara ya demokrasia. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, waziri wetu, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Anangisye, pamoja na wageni wote ambao mmefika hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ndugu yangu Millard Ayo anaelezea hapa namna struggle alivyoifanya kutoka mwaka 2005, wakati anapata shilingi 5,000 kwa wiki, yani kama 20,000 kwa mwezi. Mimi nilikuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nilikuwa napata 2,500 kwa siku. Na wakati huo, kwa lugha nyepesi, manake kifedha nilikuwa ni boss wa Millard Ayo kwa wakati ule. Lakini kwa sasa nadhani mambo yamebadilika sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikiri mambo kama matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, Uandishi uliopo sasa umekunjiwa katika makuzi makubwa ya teknolojia. Sema is embedded, imekunjiwa katika makuzi makubwa sana ya teknolojia. Na kwa lugha nyepesi, blogs ni matokeo makubwa ya makuzi ya sayansi na teknolojia. Na Tanzania ni moja ya nchi ambazo hazijasita kuhawilisha maarifa, yani kutransfer maarifa pamoja hayo ya teknolojia ambayo leo ndiyo yamekuwa msingi mkubwa kwa wanahabari hapa nchini. Pamoja na makuzi haya, bado wenzetu wanakiri kwamba kuna uhuru wa habari. Lakini mimi kikubwa ninachoweza kusisitiza ni uhuru wa habari. Nilikuwa najaribisha kutafuta sinonimia ya neno uhuru, a synonym of freedom, neno mbadala linalofanana. Yapo mengi, lakini kaona neno hili uhuru linaendana sana pia na makuzi na utambuzi wa ubongo. Uhuru unapokuwepo,